Naona kuna vitu vinaumbika kwako. Inawezekana asubuhi ya leo unakuwa umelogwa, umetangaziwa kifo, umechimbiwa kaburi kwamba mwezi wa utamaliza, lazima uingie hapo. Mimi ninakataa huu mwezi utamaliza, maana jioni ya leo yuko Yesu Kristo mahali hapa, mwenye uwezo wa kuleta mabadiliko. Yuko Yesu Kristo mahali hapa, mwenye uwezo wa kutenda. Ukimkaribisha leo, atayabadilisha maisha yako, atakuinua, atakuwezesha, atakuumba upya. Baba, katika jina la Yesu, wako wanaume wanaoteseka, hata kama uko kwenye vifungo, unaota ndoto za ajabu ajabu, haulali usingizi, maana mtaa wako umevamiwa na nguvu za kuzimu. Lakini jioni ya leo yuko Yesu Kristo aliye hai, yuko Yesu Kristo mwenye nguvu, yuko Yesu Kristo mwenye uweza, yuko mwenye uzima. Hata kama umesema hapana, umeandikiwa bango kwamba ni sifuri, hakuna sifuri. Yesu Kristo anabadilisha. Yesu Kristo ana nguvu za ya. Ukiwa na Yesu una neema katikati ya mikosi. Yesu Kristo akiingilia kati, hiyo mikosi inayeyuka. Mjue Mungu na amani, neema atakujia. Hakuna uganga juu ya nyumba ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Jehova. Jehova aliangikwa msalabani, aliangikwa msalabani kwa ajili yako, alikufa ili ukombolewe. Biblia inasema akishaifuta hati ya mashitaka ya kushtaki, alishagongomewa nayo Kalvari. Kwa njia hiyo hatuna deni tena, hatudaiwi, na ndio maana hatulogeki, na ndio maana hatulogeki, maana deni tumelipiwa. Yuko Yesu Kristo aliye hai, yeye yuko juu ya dini yoyote, yuko juu ya mitume na manabii. Ukiwa naye anakuwezesha. Chukua jina hili, utakuwa salama. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua miaka kama 6 nikiwa Sumbawanga, jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi tunafahamu makaburi? Karibia kila mtu anafahamu makaburi. Nikiwa Sumbawanga, kuna kijana mmoja mchungaji anamfahamu, huwa hatutaji kwa ajili ya usalama wa umma. Ananiambia tunatokea kule maeneo ya Bible Kizwite, tunashuka tunakwenda viwanda vya Mzinga Taya kule, tumepita karibu na makaburi ya Kizwite pale katikati ya mji wa Sumbawanga. Ananiambia unaiona ile nyumba? Sasa anyoshi hivi mkono, asema unaiona ile nyumba? Nikasema ipi? Ile pale. Sasa anaenda mwili mzima, kumbe mkono unanyoka, lakini yani kwa kuogopa, kwa namna ile nyumba ilivyofanya vituko. Anasema umeiona? Sasa nikatafuta mkono wake unaonyesha wapi? Sasa unaiona ile? Ah, ile pale nimeiona. Anasema hivi unajua juzi juzi kilichotokea? Akasema inajua. Si ndio yule mwenye nyumba alihamisha kaburi? Alihamisha kaburi, yani kuna mtu amefariki. Sasa wanatafuta wanamzika wapi? Wakati wamefika eneo la tukio, vijana wakaanza kuchora pale ramani kwamba inchi 6 futi ngapi tunachimba hapa. Mwenye nyumba akafungua mlango, hapo kuna nini? Wasema kwani hujui kuna mtu kafa hapa mjini? Sasa kafa mnamzika kwenye hili sio eneo lako. Wakaanza kuchimba kaburi hapo. Kumbe wakati wanachimba wenyewe wanafikiri ni kawaida. Sasa kumbe si unajua, unaweza ukafikiri mnavyoongea na rafiki yako unafikiri ni kawaida, kumbe amemaanisha. Nataka nikwambie kama hujajua kwamba kuna uchawi na ushirikina, jioni ya leo nakutangazia upo, na ndio maana tulipogundua wachawi hatutashindana nao, hatutawaweza, tumekimbilia kwa Yesu Kristo aliye hai. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hata kama kuna maimna, hata kama kuna mapepo, hata kama kuna chuma ulete, hata kama kuna mikosi, Yesu ndiye kiboko. Waweza kutembea ukasoma vidato vyote, waweza kushinda kesi hata kwa rushwa, waweza kutembea unavyoweza, lakini nataka nikwambie kama una Yesu ni sifuri. Siku mganga na wachawi wakiandamana watamaliza maisha yako. Kiboko chao ni Yesu Kristo ambaye jioni ya leo yuko mahali hapa, yuko kutembea juu ya maisha yako alivyotembea juu ya maji watu.
Akashangaa. Leo yuko tayari, anaweza kutembelea maisha yako, anaweza kutembelea huduma yako, anaweza kutembelea kazi yako, anaweza kukuinua hata kama umekatishwa tamaa, ukaambiwa haiwezekani. Yale yasiwezekana kwa hao, Yesu yeye anaweza. Yasiwezekana popote, tuna Yesu Kristo anayeweza yale yasiyowezekana, yale yaliyo magumu, yeye anaweza. Jioni ya leo akikaa kwako atakubadilisha. Baba, katika jina la Yesu, wale waliofungwa na shetani, wale waliofungwa na mapepo, injili ya jioni ya leo inawafungua sasa. Unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Lile kaburi wamechimba wamemaliza, lakini yule mwenye nyumba akasema haiwezekani, acha wachimbe wamalize, waweke kila kitu. Wakaacha jembe, wakaacha sululu, wakaacha kila kitu hapo, alafu wakaondoka kuchukua mwili waje wazike hapo. Wamechukua mwili kuleta hapa, akakuta hakuna kaburi, hakuna hata alama waliochimba, hakuna chochote. Kumbe jamaa ameshaondoa hapo kaburi walipoliacha, amepeleka kuchanganya kwenye makaburi ya zamani. Katikati ya makaburi ya zamani huko ndio amechanganya ile shimo hapo alipo. Alafu unasema shetani kadogo kadogo, wachawi watashindwa na kulegea. Huwa hawawezi wakalegea kwa maneno ya mtu yeyote. Kinachowalegeza ni jina la Yesu Kristo ambalo jioni ya leo tunalihubiri hapa. Ndicho kinalegeza wachawi, ndicho kinawafanya washindwe, wanakosa nguvu na matumaini, maana Yesu Kristo ndiye kiboko chao. Nje na Yesu utakufa, nje na Yesu utalogeka, nje na Yesu hautapona, nje na Yesu hautakuwa huru. Yesu Kristo akiingilia kati, matendo yake ni ajabu, atakushangaza, atakusajabisha, atayaponya maisha yako. Jioni ya leo, chukua jina la Yesu litakuwezesha. Chukua jina la Yesu litakuweka huru. Chukua jina la Yesu litakuponya. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu liko tayari kuyageuza maisha yako. Jina la Yesu liko tayari kuyaponya maisha yako. Jina la Yesu liko tayari kukubariki leo. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu, maisha yako yabarikiwe, yainuliwe. Hata kama wanasema hapana, mimi ninasema ni ndio, utainuliwa tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kama anaweza kuinua kaburi akalipeleka kule, mimi hata wangechimba shimo tu hapo kwamba hebu litoe hapa, zaidi ya kulifukia pasawazishwe, haiwezekani. Nafikiri hata wasomi waliopo hapa Dar es Salaam hawezi akafanya jambo lolote shimo likafukiwa pale, lakini yule mchawi yeye hakufukia, kanyanyua peleka kule, pakabaki kama palivyo. Chezea wachawi wewe, wana nguvu kuliko mtu anavyofikiria. Wanatumia nguvu ambayo haiwezekani hivi hivi, lakini ukiwa ndani ya Yesu, hata wangejikusanya wachawi wa Bagamoyo na Tanga, wachawi wa Bukoba na Kagera, wakaandamana kuwa kitu kimoja, washindane na wewe, lakini ukiwa na Yesu hawatakushinda. Hata jioni ya leo waliopanga kushindana na wewe, kiboko chao ni Yesu Kristo, yuko mahali hapa. Hata kama anataka kukumaliza leo, hautamalizwa na nguvu za shetani, hautamalizwa na mapepo, hautamalizwa na magonjwa, hautamalizwa na laana. Yuko Yesu Kristo aliye hai. Hata jioni ya leo yuko tayari akutendee, atayabadilisha maisha yako, atayageuza maisha yako, atakuweka huru. Haleluya, haleluya, haleluya! Pigie Yesu makofi mengi, piga makofi na vigelegele. Haleluya! Sikia, baba yangu akanipa punda, akasema beba mihogo umalize. Namwambia nataka hela, akasema punda nakusaidia. Na kweli punda ana kazi, akiweka mgongo hivi unaweza ukaweka gunia moja hapa mgongoni, ukitembea tiripu 10 una gunia 10 nyumbani. Akasema beba. Mimi nikatembea na punda nikafikiri kawaida. Kama ulivyowahi kufukuza kuku mlangoni pako ukafikiri kawaida. Kama ulivyowahi kukuta kanda mbili chafu tu imekatikia mlangoni ukafikiri kawaida. Ninasema sio kawaida. Uchawi ni vitu asilia na huwezi ukagundua kwamba hiki kitu ni uchawi. Wanaweza kaleta mti tu mdogo akauweka mlangoni ukafikiri kawaida, kumbe ndo unapambana. Na ukipambana na uchawi hauwezi ukashinda, ni mpaka una Yesu Kristo ambaye jioni ya leo.
Ninamhubiri hapa ni mpaka utembee na Yesu ambaye mahali hapa ninamleta kwako, ni mpaka utembee na Yesu ambaye alishinda kifo na mauti, Yesu ambaye anashinda mapepo, Yesu ambaye anashinda majini. Hata kama kuna ukanga, lakini likitangazwa jina la Yesu lazima ukanga uyeyuke, lazima uchawi uyeyuke. Yesu pekee, matendo yake ni ajabu. Haleluya, ni ajabu.
Tulikuwa hatuwezi, yani ukiamka asubuhi kabla hujatoka mlangoni kule Sumbawanga unakuta mtu anakatisha njia, anasema fulani apite kwanza, maana juzi ulisikia fununu kwamba naye ni mchawi, kwanza apite kwanza. Tulipookoka hata kabla hajapita, sisi tunasimama hapo, sisi ni Bwana wakubwa,
maana tuliyembeba ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko mashetani, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko waganga wote, nasema ni mkuu kuliko mapepo, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko bibi yangu, nasema ni mkuu. Jina lake Yesu Kristo aliye hai, aliyeangikwa msalabani upone. Na jioni ya leo inasema ni mkuu, anatenda miujiza. Alitembea juu ya maji, watu wakashangaa, wakafikiri ni mzimu, maana wanajua mizimu tu ndio inashangaza. Hapana, mizimu inapiga saluti kwa Jehova ambaye ninamhubiri hapa. Haleluya! Nasema wachawi wanapiga saluti alipotenda miujiza, wakasema ni mzimu. Haleluya, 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 haleluya.
Wanajua ni mizimu. Unajua unaweza mkakusanya majini mkajaza kwenye dini mkafikiri mmemaliza. Hapana,
Hizo nguvu za uchawi tu. Akiingia mtu mwenye upako wa Roho Mtakatifu kama Filipo alivyoingia pale Samaria, mapepo yalisalenda akakimbia. Nami ninasema kama kuna mapepo katikati ya maisha yako yatasalenda, yatakimbia. Yesu ni mwanaume, Yesu anatosha, Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya.
Kanipa punda nikabebe mihogo, mimi nafikiri natembea na punda, kumbe hamna. Shetani ni mkorofi, lakini palipo na jina la Yesu
Kristo, hata kama kuna giza totolo, hata kama hakuna mlango wa kutokea, hata kama miiba imewekwa njiani kwamba ukikanyaga unakuchoma, alafu unabaki na sumu mpaka unakufa. Mimi ninasema hiyo miiba utakanyaga itakuchoma, lakini hautaona sumu wala chochote. Hakutegulia mitego yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Na ndio maana tunaokoka. Hata jioni ya leo mitego yako itateguliwa, walioweka barabarani kwamba utanaswa na maisha yako, kwamba utanaswa na watoto wako, ataitegua yote, maana Yesu yuko hapa. Haleluya! Piga Yesu makofi mengi na vigelegele.
Nataka niombe na watu. Naomba mliosimama na mliokaa huko mbali, sogeni hapa. Nataka niombe na watu ili tuondoke kwa amani na kwa busara na nguvu za Bwana zikaonekane. Ukimtibua shetani ni sawa na kisima, kisima kinachoonekana yani kisafi, ukitibua kidogo.